Bana, kinachoendelea kwa upande wa Hamisa Mobetto ni kumuumiza tu mwenzie Elizabeth Michael Lulu, wakati Lulu sasa hivi tunaambiwa yeye anapiga vijembe, Hamisa bana anaenjoy na bibi wake mpya in town. Bahati nzuri tayari bana Hamisa ameshamweka bwana shemeji hadharani sasa hivi, kwa hivyo kinachoendelea ni bata tu, ni good time, watu wana enjoy tu hapa na pale, watu wanakula vitu vyao hivyo yani. Kuna video hii ambayo Hamisa ameishare kwa siku ya jana. Hii bana, wataalamu wanasema mwenye wivu ajinyonge ama mwenye roho ya kwa nini. Hii video bana inakuwa kama haikuhusu hivi. Nimeona watu wengi pia wanamtagi sana bwana Diamond Platnumz bana, inawezekana kweli pia, kwa sababu mimi nishawahi kusikia kwamba moja kati ya wanawake ambao Simba amewahi kuwapenda kweli kweli basi ni Hamisa Mobetto. Yani ni mwanamke ambaye yupo kwenye dream zake, ila tatizo linalopelekea yeye kushindwa kumalizana na Hamisa Mobetto akaishi nini ni mambo tu ya kifamilia. Kwa hiyo sio mbaya ukiona watu wanasema pole sana bwana Diamond Platnumz. Unajiuliza kwa nini sio Majizo ni Diamond, kwa sababu jamaa wakati yupo pia na Zari the Boss Lady, hiyo time pia alikuwa akimchiti na Hamisa Mobetto. Kwa hivyo Hamisa ni sukari yake, lakini pia kipindi ambacho bwana Simba yupo na Wema, unaambiwa pia alikuwa na jambozi na Hamisa Mobetto. Kwa hivyo utanielewa tu kwamba Hamisa bana ni dream girl wa Diamond Platnumz, ni wife material wa fulani, future wife. Sema unapochezea wanawake wenzako bana, kuwa makini kati hiyo unakuwa unachezea mawaifu material wa watu wa baadaye. So unaumiza umiza, unachezea wanawake, watoto wa kike, unachezea mawaifu material wa baadaye. Yaani ni bora wakati Hamisa alikuwa bado hajaweka wazi penzi lake yeye pamoja na ndugu yetu huyu jamaa bana. Mimi nimeambiwa ni Mfaransa bana. Nimeambiwa ni Mfaransa. So ni jamaa ambaye yeye na Hamisa Mobetto amekuwa akienjoy sana siku za hivi karibuni. Unakumbuka tu kwamba ni siku chache zimepita hapa nyuma tangu Hamisa alipoweka wazi zawadi ya range mpya aliyopewa na bwana Shemeji. Yaani hii mwisho mimi kusema aliyopewa na bwana Shemeji ni vile ambavyo watu wanasema kwenye mitandao, lakini kwenye reality ni kwamba Hamisa bana amesema kwamba hii gari kainunua kwa gharama yake mwenyewe. Range ambayo aliweka wazi kwamba alipewa na bwana Shemera ni range nyeupe ambayo wakati hatumfahamu huyu bwana tuliambiwa ni Majizo ama Diamond ndio kamgaia hii gari. Wakati huu pia Diamond Platnumz amewahi kumnunulia gari aina ya RAV4. Hii ni new model alinunua kwa ajili ya kumpeleka mtoto wake clinic na mambo mengine. Bahati mbaya bana, baadaye tukaja kuambiwa kwamba mtoto ndo hivyo bana, Nenga Tronics there pia. So vitu vinakwenda hivyo, lakini sio mbaya. Sasa hivi Hamisa anachokifanya yeye, wakati maneno yanaendelea kwenye mitandao, mambo za kadi za ardhi na nini, na ujumbe ambao aliandika Elizabeth Michael jana kwa ajili ya Hamisa Mobetto kwamba hatishwi na mambo za magari kama hizo, na kuna vijembe bado vinaendelea, hajajibu chochote, ila alichokifanya yeye ni kupost video clip akienjoy penzi lake na mubebe wake. Unajua ni hivi, yani usiruhusu kabisa matatizo ama changamoto zikawa sehemu ya kuharibu burudani yako. Unajua kuna wale watoto wa kike ama boys ambao mkikutana na changamoto za kitaa mnapeleka kwenye mahusiano yenu. Yani ukigombana na watu mtaani bana, huo ugomvi unaupeleka mpaka kwa bebe wako pale maskani, anakupigia simu mpenzi, na unakuwa hutaki hata kuzungumza chochote. Kwa Hamisa imekuwa tofauti kwa sababu ameshare na sisi akienjoy bana na mjamaa wetu huyu kutokea huko French au vipi? Nilikutajia jina lake katika mashemeji ambao mimi pia imekuwa ngumu kulishika jina lake, ni huyu jamaa sasa hivi, yani jina fulani gumu sana. Nilitaja hilo jina bana, labda tu kama unataka kulijua tena ili upite kwenye akaunti yake ya Instagram umcheki na nini, mimi nitakutajia tena ucheki naye bana, ila jina fulani hivi gumgumu. Fresh tu Hamisa, endelea kuenjoy wakati maneno yanaendelea pia kupigwa mengi tu na majirani zako huko na mke mwenza bana Elizabeth Michael Lulu pia akiendelea kuchagiza kidogo maneno ya hapa na pale, lakini fresh pia kiroho safi. Sisi hivi ndivyo tunavyofurahi pia na Hamisa Mobetto. Kumbe nini? Haya, kazi kwenu bana. Kitaka kuzungumza mnazungumza. Asa mimi na sign out mimi hapa.
Baadaye nikirudi nina story mob pia. Hii hapa ni Hot Chamber na hii ni Hot Hot.